Sengerema oye! Ndugu zangu, kwenye miaka mitano yapo tuliyoyatekeleza katika nchi nzima, mnayafahamu, tumekuwa tukiyasemea kila mahali. Lakini kuhusu maji hapa Sengerema tunatekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 27.2 ikiwemo mradi mkubwa wa Nyamazugo Sengerema uliogharimu shilingi bilioni 22. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nilienda kule Nyamazugo siku ile tunakwenda kuuzindua. Miradi mingine ni pamoja na Busisi, Mkoba, Luchiri, Nyakasungwa, Igwanzozu na Rumea, Nyakaliro, Bukokwa. Miradi inayoendelea ni ya Sengerema Nyampande na Nyamabando, Nyamtakubwa, Kasungamile, Lubea, Karebezo hadi Nyehunge. Ndio maana tumekuja kuomba kula. Tumekuja kuomba hii miradi yote iweze kukamilika. Tumeweza kutenga mabilioni haya kwa ajili ya kutekeleza swala la maji liwe halipo kwenye wilaya hii ya Sengerema. Sengerema oye! Kuhusu elimu, ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Tumeendelea kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Tumejenga madarasa 167. Tumekarabati shule za Sengerema, Sengerema Sekondari kwa shilingi bilioni 1.03 pamoja na vyuo vya maendeleo vya wananchi vya Sengerema kule juu na Karumo kwa gharama ya shilingi bilioni 1.18. Tumejenga pia miundombinu ya shule maalum ya Sengerema. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu bure kwa watoto wetu kwa kipindi chote cha miaka mitano tukiwa madarakani. Ndiyo maana tunawaomba kura tena ndugu zangu wa Sengerema, ili tukaendelee kutoa elimu bure kwa watoto wetu katika kipindi mtakachotuchagua. Ndugu zangu, kuhusu afya, tumejenga hospitali za wilaya mbili, Sengerema na Buchosa, kwa gharama ya shilingi bilioni 3.8 pamoja na vituo vya afya vitano. Tumejenga Kagunga, Kamanga, Katunguru na Nkome na Nyakaliro. Lengo ndugu zangu la kujenga vituo vya afya pamoja na dispensary ni kuhakikisha afya za Watanzania zinaimarika. Katika nchi nzima tumejenga zaidi ya dispensary 1000 na kitu, na tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487, na tumejenga hospitali za wilaya zaidi ya 80, na tunajenga hospitali za kanda 3. Tumeanza na kuboresha swala la afya ili Mtanzania aweze kufanya kazi, anahitaji afya bora na maisha yanaendana na afya. Na ndiyo maana ndugu zangu tunaomba mtuamini. Katika swala la afya tumeboresha pia masuala ya upatikanaji wa dawa. Katika kipindi tukiwa viongozi, katika kipindi cha miaka mitano tumeongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Tunayafanya haya ili afya ya Watanzania iweze kuimarika, ili waweze kufanya kazi vizuri. Na ndiyo maana katika ilani ya uchaguzi haya yote tumeyazungumza. Tulianza na kuimarisha huduma za afya kwa kujenga vituo vya afya na kujenga dispensary, kupatikana kwa madawa, kuimarisha huduma mbalimbali, na baadaye ndipo tutakuja na mpango mkubwa wa bima ya afya kwa Watanzania wote. Na hili limefafanuliwa vizuri kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi ukurasa wa 136. Sengerema oye! Ndiyo maana tunaomba kura kwenu. Kuhusu miundombinu, Tumekamilisha ujenzi wa gati la Ntama. Tumejenga kivuko cha MV Mwanza. Tunaendelea na ujenzi wa daraja la Busisi Kigongo lenye urefu wa kilomita 3.2 kwa gharama ya bilioni 700. Daraja hili ni refu kuliko madaraja yote Afrika Mashariki, na tumejenga kwa fedha zetu, hatukukopa kwa mtu yoyote, kwa sababu Tanzania ni tajiri. Tumebana fedha za mafisadi, fedha zimepatikana, tukasema goja tukajenge daraja la mfano, na daraja hili ndio litautengeneza mji wa Sengerema. Ninawaambia ukweli, kwa sababu likishakamilika lile daraja, nyumba zitaungana kutoka Sengerema mpaka Busisi. Ninyi ni mashahidi. Watu watatoka hata nje kuja kufanya utalii pale, hata wanaotaka kufunga ndoa bako funga ndoa madaraja ka thamani kiteliniro. Nasema uongo ndugu zangu wa Sengerema? Lolole na mnya wako kujoka yere chizaye na watarakuleka. Sengerema oye!
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi milioni 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.